Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Kutumikishwa na Mungu. Haleluya.
Motu ya liloba lelo Nzambe kosala koutiliser yo.
Kutumikishwa na Mungu. Vendredi iliyopita, sio hii imepita nyingine, nilikuwa nimefundisha neno linasema unamtumikia nani?
Vendredi kuna to
Na naamini kila mtu amechagua mwenye anamtumikia.
nateyaki ozosalela nani, nayebaki ke mutu na mutu
Lakini sasa kisha mchagua, leo tutajifundisha kutumikishwa na yeye.
nani ozosalela nani.
Amen.
Nzambe koutiliser mutu
Ni wakati mzuri wa kutumikishwa na Mungu.
eza ntango malamu oyo Nzambe akoutiliser mutu.
Na Mungu kama anakutumikisha, maana yake amekupa kazi.
Soki Nzambe autiliser yo, apesi yo mosala, kopesa mosala
Na kupewa kazi kuna kriteria zinatakiwa.
eza na critère ezali wana.
Wowote iko na kriteria ya Mungu, Mungu atakupa kazi.
Oyo nyonso aza na critère ya Nzambe, Nzambe akopesa.
Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache.
Mais Bible elobi kolona eza mingi, sikoyo baoyo bakobuka baza
Mbinguni wanahitaji wavunaji.
na lola baza na posa ya bato bazolona,
Mungu anahitaji watu wa kuvuna.
bato bazolona.
Mavuno yapo. Na wewe kama unataka kazi, karibu kwa Mungu akutumikishe.
Soki olingi mosala, ye epa na Nzambe, Nzambe autiliser yo.
Kazi ipo, mavuno ni mengi sana, lakini wavunaji wachache.
Oyo mama Philomena, mavuno te, mavuno
Haleluya. Tusome kitabu cha Yohana
kolona koluka koluka.
sura ya 4 mstari wa 23. Panasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu anawatafuta wafanyakazi.
Nzambe azoluka bato ya mosala.
Mungu anawatafuta, kwa maana Baba awatafuta wafanyakazi, awatafuta kama hao wamwabuduo.
Nzambe azoluka bato, azoluka bato oyo bakogumbamela.
Kama unataka kazi, Mungu anawatafuta wafanyakazi.
Soki ozolinga mosala, Nzambe azoluka bato eza mingi.
Kazi ipo tena nyingi, na hajachagua, anataka tu wafanyakazi.
Aponi te, me azoluka baoyo bakosala.
Lakini kama ilivyo, mtu anajiandikisha kama anataka kazi, anatuma CV.
Moto amikomisaka soki alingi mosala, atindi mpe
Na ukituma CV unasema mimi naweza kazi.
Soki otindi CV, oloba ngai nayebi mosala.
Haleluya. Mungu anawatafuta watu wako hivyo.
Nzambe azoluka baoyo baza boye.
Tusome kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6. Sura ya 6. Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Isaya ni kitabu kinazungumza nabii wa kweli ambaye anaitwa Isaya. Sio wale wanabii wengine waongo tumewahi kusikia au tunakuwa tunasikia.
Esaïe elobi mpona baprofete ya solo.
Nabii Isaya, nabii wa kweli. Amen.
Ya solo Esaïe oyo Bible ezotémoigne
ambaye Biblia inashuhudia kwamba alikuwa nabii anamtumikia Mungu. Kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 5 unamuona nabii Isaya.
ezotémoigne
Lakini kinachoshangaza, niliposoma nikasoma nikafika hapa kwenye sura ya 6 nikamuona Isaya mwingine.
oyo ezokamwisa ngai ntango naza kotanga Esaïe 6, namoni Esaïe mosusu.
Haleluya! Huyo ndo tunataka tuangalie pamoja hapa. Tusome. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Baba ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikajilaza hekalu.
Na année wana Konzi Uzia amonaki papa afandi na ngwende oyo eza ezonetwama mpe bilamba na ye
Amen.
ezotandama na église.
Huyu ni nabii Isaya, ameonyeshewa Mungu, kamuona Mungu live amekaa katika kiti.
Eza prophète Esaïe azomona
Amen.
Nzambe ndenge afandi
Mstari wa pili, juu yake walisimama maserafi, sio mmoja, maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6.
pembeni na ye baange bazali mutu na mutu azalaki na
Amen. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
ya bamibale bazalaki kofinika elongi na ye, mpe bamosusu bazofinika makolo na ye.
Namsikia malaika. Amen. Maserafi ambao wanamzunguka Mungu ni wa ajabu sana.
Baange bazalaki pembeni na Nzambe, bazalaki na mapapa
Mabawa 6, sio kama ndege, hapana. Mabawa 6. Amen. Mstari wa 3, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mutakatifu, mutakatifu, mutakatifu ni nani?
bazobenga, bazoloba: "Moyengebene, moyengebene, moyengebene
Ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu.
eza Nzambe
Amen.
mokili mobimba etondi na gloire na ye."
Haleluya. Huu ni Isaya nabii wa kweli, ikanaonyeshewa hapa.
Eza prophète ya solo azolakisa
Mstari wa 4 panasema, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
na mpe mabele kotrembler mpona mpe na ndako etondisami.
Haleluya. Nabii Isaya alivyoviona hivyo akalia kwa sauti kubwa,
Ntango nyonso amonaki mpenza
eti na vizingiti vikatikisika, eti akaona moshi.
siko ndako mobimba etondi molunge, amoni molunge,
Na hii siyo moshi.
milinga, milinga.
Wakati mtu anajiweka kwa Mungu, wakati watu wanakusanyika hivi wanaomba, kuna moshi inakuja, lakini si moshi, ni utukufu wa Mungu umemshukia.
Ntango bato bazofanda esika moko, eza milinga, eza milinga, eza milinga oyo eza nkembo ya Nzambe.
Utukufu wa Mungu ukatawala ile nafasi kwenye ilikuwa Isaya.
Oyo nkembo etondaki esika Esaïe azalaki.
Haleluya. Mstari wa 5, ndipo niliposema mimi nabii Isaya, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo chafu.
Nde yango nalobaki ngai prophète Esaïe: malheur ya moi, ngai nabungi, mpo naza na lolemo ya saleté.
Akalia nabii Isaya,
Prophète Esaïe
ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Amen. Nani amemhubiria hapa nabii Isaya? Nani amemwambia atubu? Hii wakati hakuna wowote amemwambia atubu. Kuna kiwango mtu anafika haambiwe atubu, haulazimishwe kutubu, kuomba msamaha.
baobligeaka motu te koloba bolimbisi.
Kuna kiwango unafika unasikia
Eza na
heshima yako yote inaisha,
omoni ke valeur na yo ekiti,
unajisikia unajihukumu wewe mwenyewe,
omiyoki omikondane.
unajisikia uombe msamaha wewe mwenyewe.
Oyoki yo moko otubela.
Haleluya!
Amen.
Hakuna wowote amemwambia wewe ni mfanya dhambi. Hapana, alikuwa nabii.
Mutu moko te ayebisi ye yo oza moto ya masumu, ye azalaki prophète.
Siku hizi tuna watu wanaitwa manabii. Hauwezi kaenda kuwaambia we tubu, we una dhambi.
Mikolo oyo toza na baprofete ebele, soki oke koyebisa bango tubela, akomona pasi, bayebisaka bango te.
Hauwezi kaenda kumwambia nabii wewe una dhambi, hapana.
Okoki kokende koyebisa ye yo profete tubela, oza na masumu te.
Lakini nabii Isaya yeye mwenyewe akajihukumu.
Me profete Esaïe ye moko atalaki motema na ye, alobi ngai naza moto ya masumu.
Akasema ole wangu.
Alobi o pasi mpo na nga.
Biblia inasema eti na sauti aliyetumikisha akalia
Bible elobi aleli
na vizingiti vikatingisika.
mpe bamire ya ndako eningani.
Sijui kama imeshawafikia, kuna wakati we mwenyewe unajisikia kwamba kweli umemkosea Mungu, unajisikia unaombe msamaha.
Nayebi te soki esi ekomeli bino, oyoki yo moko osi osali masumu, osali Nzambe beba makasi, yo moko oyoki okita kosenga bolimbisi, nayebi te.
Hata ukiwa nyumbani, hata ikiwa saa 7 usiku,
Ata oza na ndako, ata 1 heure du matin,
kuna wakati wewe unaweza kujisikia lakini nimemkosea Mungu.
yo moko okoki komiyoka nasi nasali masumu.
Nabii mzima wa kweli akaomba msamaha.
Profete ya solo asengi bolimbisi.
Tuendelee kusoma. Nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yameona mfalme Bwana wa majeshi. Amen.
Amen.
Ukiwa hapa duniani inawezekana
Soki oza na mokili,
kuteleza kidogo, kuteleza kiroho.
okoki kokwea, kobeta mabaku moke.
Ijapokuwa wewe unaweza kuwa unasimama vizuri, lakini na watu wanaweza
Ata bongo okoki kotelema malamu, me bato bakoki kobetisa yo mabaku.
wakasababisha wanaokuzunguka.
Bato bakoki kobetisa yo mabaku oyo baza pembeni na yo.
Ndio maana nabii Isaya amelia akaomba msamaha.
Yango wana profete Esaïe aleli kosenga bolimbisi epai ya Nkolo.
Siku hizi watu hatuombe msamaha.
Mikolo oyo tozolinga kosenga bolimbisi te.
Watu wanaendelea kusema mimi nimebatizwa, wewe haujabatizwa.
Bato mingi bazoloba ngai nasi nazwi bateme, yo ozwi nano bateme te.
Kwanza mimi nimebatizwa, wewe haujazaliwa. Nimebatizwa mu 1980.
Ngai nazwaki bateme, yo obotami nano te.
Mimi ni Mkristo wa zamani.
Ngai naza chrétien ya kala.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Tuendelee hapo chini, mstari unafuata tunasema mstari wa 6.
Toke na 6 6, Esaïe 6 6.
Eti ndipo niliposema, tunafika hapo 6. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mikononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Amen.
Amen.
Akanigusa kinywa changu mimi Yesaya. Amen.
Amen.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hii nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi zako na dhambi yako imefutwa, imefunikwa. Amen.
Amen.
Mtu akiomba msamaha,
Mutu soki asengi bolimbisi, Nzambe alimbisaka.
Mungu anasamehe. Ukijitambua we mwenyewe kwamba una makosa yako,
Soki yo moko miyebi na oza na masumu,
ukamlilia Mungu nisamehe,
oleli epai ya Nkolo limbisanga, ya solo Nzambe alimbisaka.
Mungu anakusamehe. Mungu asifiwe.
Nzambe azwa lokumu.
Amen.
Amen.
Basi tuendelee hapo 6. Akanigusa kinywa changu. Mstari wa 8. Kisha
Toke Esaïe 6 8.
mimi Isaya nikasema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Amen.
Amen.
Mungu akasema na sauti, na Isaya akaisikia.
Nzambe alobi, Esaïe ayoki mongongo ya Nzambe.
Anauliza, nimtume nani?
Azotuna atinda nani?
Na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Nani akokende mpo na biso?
Biblia inasema Mungu anawatafuta wa kutuma.
Bible elobi Nzambe azoluka bato ya kotinda.
Kichwa cha neno la leo kinasema kutumikishwa na Mungu.
Liloba ya lelo eza kotindama na Nzambe.
Kwa nini Mungu ameuliza nani ni mtume
Mpona nini Nzambe azotuna akotinda nani?
wakati Isaya alikuwa ni nabii?
Bongo Esaïe azalaki prophète.
Isaya iko deja nabii.
Esaïe aza prophète déjà.
Sasa kwa nini Mungu anauliza naye ni mtume? Nani alikuwa amemtuma Isaya?
Mais Nzambe azotuna na kotinda nani? Nani sikoyo abandaki kotinda Esaïe asala?
Ni mtume nani?
Mais Nzambe azotuna natinda nani
Nani aende kwa ajili yetu?
Nani akokita mpo na biso?
Lakini nabii yupo.
Mais prophète azalaki.
Mungu atusaidie.
Nzambe asalisa biso.
Kumbe inawezekana tukawa leo tunahubiri,
Ekoki kosalama lelo tozoteya,
lakini Mungu haone mwenye anaweza kutuma.
mais Nzambe azomona te oyo akotinda.
Inawezekana tukawa tunaomba, kumbe Mungu hajaona mwenye anaweza kutuma.
Heure moko tozobondela nde Nzambe azotala, amoni nano mutu ya kotinda te, mutu ya mabondeli.
Kama roho ya Mungu imehangaika inatafuta mtu wa kutuma, na nabii Isaya yupo.
Soki molimo ya Nzambe ezali kobaluka koluka moto ya kotinda, mpe profete azalaki, sikoyo mikolo oyo,
Je, siku hizi, je leo
sikoyo lelo,
Mungu hatafute mtu anaweza kutuma?
eske Nzambe azoluka moto ya kotinda te?
Mtu mwenye anaweza kwenda kupeleka injili Msinde kwa ajili yetu.
Moto oyo akoki kokende na sine mpona kopesa sango malamu.
Naweza kuwa nasimama hapa, lakini Mungu hanione kwamba anaweza kunituma niende Msinde au niende Afrika kupeleka injili.
Nakoki kotelema awa, Nzambe azomona ngai te mpona kokende na Afrika obie kote mosusu koteya.
Ndugu yangu, mimi najiombea niliposema soma haya maneno,
Ndeko na ngai, ere natangaki na Esaïe 6, na bandi kobondela.
na wewe nakuombea na nakusii na wewe uniombee.
Yo mpe nazobondela mpo na yo, mpe nabondeli yo, ibondela mpo na nga.
Tusiwe tuko hapa lakini Mungu ika anamtafuta mwenye anaweza kutuma, na wakati tupo.
Tozala esika oyo te Nzambe abanda koluka motu, biso tozali, me Nzambe aluka motu.
Nabii Isaya, nabii, jina lake limeandikwa kwenye Biblia,
Profete Esaïe, nkombo na ye eza na kati ya Bible.
lakini mbinguni wanasema nani aende kwa ajili yetu?
Me na lola Nzambe azoloba nani na kotinda.
Ni kwa sababu na Isaya na weye ameomba msamaha.
Yango wana Esaïe asengaki bolimbisi.
Ule Isaya wa mchapitre 1 mpaka 5 alikuwa mafuta yake yameganda.
Esaya oyo kouta na Esaïe kobanda na 1 ti na 5, mafuta na ye ezalaki elali.
Mafuta yanaweza kaganda.
Mafuta na ye ekoki kokangama.
Tunaenda kujivuna, mimi nimebatizwa zamani,
Okoki komiyoka ngai nazwaki batemi kala, me toza na kati ya mokili.
lakini tunaishi hapa duniani. Midomo yetu inaweza kusema mabaya,
Minoko na biso ekoki koloba mabe,
akili zetu zinaweza zikawaza vibaya.
mayele na biso ekoki kokanisa mabe.
Mbinguni wanaendelea kutafuta nani ni mtume,
Na lola bazoluka nani akokende mpo nani oyo akende kobikisa bato.
nani aende kwa ajili yetu. Kazi ipo, ijapokuwa makanisa ni mengi siku hizi,
Mosala ezali. Ata bongo baeglise etondi na mokili,
lakini Mungu anatafuta nani aende kwa ajili yetu.
me Nzambe azoluka nani akotinda, atinda nani.
Ni mtume nani? Siku hizi kuna mtindo wa kujenga kanisa chini na juu,
Mikolo bakomi kotonga baeglise likolo mpe na se.
lakini haijalishi mbinguni, Biblia inasema Mungu anawatafuta watu,
Me Bible elobi Nzambe azoluka bato.
na Biblia inasema wavunaji ni wachache, lakini mavuno mengi.
Nzambe alobi bilanga eza monene me baloni baza moke.
Mungu atusaidie.
Nzambe asalisa biso.
Siku hizi waevangelisti ni wengi,
Lelo ba évangile baza ebele, ba pasteur batondi,
mapasteri ni wengi, makorale ya kuimba ni mengi,
bayembi ebele bandenge na ndenge.
lakini kuna mtu Mungu anatafuta hamuoni.
Me Nzambe azoluka mutu moko azomona ye te.
Anauliza ni mtume nani?
Azotuna, atuna, atuna, atinda nani?
Nani aende kwa ajili yetu?
Nani aya mpo na biso?
Haleluya.
Amen.
Nani?
Nzambe azomituna natinda nani?
Mungu hamuoni, dunia nzima anauliza ni mtume nani?
Na kati ya mokili mobimba azotuna natinda.
Kanisa yanajaa watu,
Baeglize etondi bato,
lakini tumtume nani?
me totinda nani?
Mbingu wanauliza nani aende kwa ajili yetu?
Na lola bazotuna nani akita mpo na biso?
Isaya nabii Mungu alikuwa hamuone tena,
Esaïe Nzambe abandaki komona ye lisusu te
kwa sababu alikuwa amekosea,
mpo abetaki libaku,
alikuwa ameteleza kidogo.
asalaki mabunga.
Tujichunguze na sisi tuangalie, ni kweli tumebatizwa zamani, tuna miaka mingi ndani ya kanisa, lakini mafuta ni yale yale.
Tomitala biso mpe tomitala. Ya solo tozwaki bateme kala, ya solo toza na bambula ebele na kati ya eglise. Eske mafuta eza kaka bongo, ezotonda, ezopela?
Mafuta ni yale yale kuanzia wakati wewe umebatizwa,
Depuis ozwi bateme, mafuta na yo eza kaka ndenge wana.
kuanzia wakati wewe umeokoka, ungaliki na yale mafuta.
Depuis oyambi Nkolo lokola mobikisi, mafuta na yo eza kaka bongo.
Jinsi ulikuwa unaomba wakati umeokoka, ndivyo unaangalika unaomba.
Ndenge obandaki kosambela ele ozwi Yesu, kaka lelo oza kaka bongo.
Jinsi ulikuwa unafunga, ndivyo ungaliki unafunga.
Ndenge obandaki kosala bajeûne, ti lelo ozosala bajeûne.
Nabii Isaya amejua moyo wake mwenyewe,
Profete Esaïe ayebaki na kati ya motema na ye moko.
na wewe chunguza moyo wako.
Yo mpe mitala,
Lakini Mungu nani anatafuta?
Nzambe azoluka nani?
Mstari wangapi tunafika?
8.
Witi. Panasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikasema, nimtume nani? Okay. Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Haleluya.
Amen.
Nabii Isaya akasema nitume mimi, lakini alikuwa ameshatumwa mchapitre mpaka 5.
Esaïe alobi tinda nga, me ye babandaki kotinda ye depuis chapitre ya liboso ya ntina ya 5.
Lakini anasema nitume,
Alobi lisusu tinda nga Nzambe, tinda nga lisusu,
nitume tena, mafuta ya, nipe mafuta mengine,
pia nga mafuta mosusu, pesa nga makasi ya sika,
nipe nguvu zingine. Nataka nikuwe Isaya mpya.
nazala Esaya ya sika.
Yale mafuta umenipatia yameanguka, yamemwangika.
Mafuta opesaki ngai Esaïe esi ekwei papa.
Anajiombea mwenyewe,
Asengi ye moko, nga oyo Nzambe na nga, tinda nga Nkolo na ngai, nalingi mafuta ya sika.
mimi hapa Bwana, nitume Mungu, nataka mafuta upya. Tuombe Mungu atupe mafuta.
Tosambela Nzambe apesa biso mafuta ya sika mpona tosala mosala, mpona tosala mosala ya Nkolo, tosalela Nzambe asalisa biso.
Siku hizi tuanze kazi, tufanye kazi ya Mungu, KUTUMIKISHWA NA MUNGU. Yale mafuta tuliyekuwa nayo mu 19 combien,
Oyo mafuta tozalaki na yango na bambula oyo elekaki
inawezekana yameganda au yamemwagika.
ekoki kosopana ubi esi elali.
Tumwambie Mungu tutume sasa, tumekuja upya.
Me toyebisa Nzambe tinda biso sikoyo, tozala bato ya sika sikoyo.
Haleluya.
Amen.
Sio kuendelea kusema mimi unajua nimewahi kuombea Mungu.
Eza kokoba koloba o ngai oyo ngai depuis kala nazalaki na mafuta, ngai naza kaka
Tupate mafuta mapya. Kuna siku nimepiga chorus mkanisa na leo ungali unaipiga vile vile.
nayembaki jour moko na eglise, lelo ozoyemba kaka bongo.
Omba mafuta mapya.
Senga mafuta ya sika.
Usisikie haya kwa Mungu.
Haleluya. Koyoka soni te epai ya Nzambe.
Mungu anasamehe.
Nzambe alimbisaka.
Nabii Isaya akamuona malaika anakuja na lile likara kumdoma, akamwambia na dhambi zako zote zimesamehewa.
Profete Esaïe amonaki angelo azoya ake koyamba ye, mpe angelo alobi masumu na ye elimbisami.
Akamwambia Mungu nitume mimi.
Ayebisi siko Nzambe tinda nga papa.
Lakini mbona Mungu anahangaika?
Me Nzambe azoluka profete azali,
Na nabii yupo anatafuta nani?
azoluka nani sikoyo?
Mungu anatafuta mtu ikoje?
Azoluka moto ya ndenge nini?
Kwenye kuko nabii, maana yake kuna watu wengine wanaomba.
Place baza profete nde elakisi baza bato oyo bazobondela.
Chini ya profeta kunakuwa watu wengine,
Na saa ya profete baza bato mosusu,
kuko wapasteri, wa evangeliste, wa diakoni,
baza bapastere, badiakone, baevangeliste bazali, baza bayembi,
kuko makorale, kuko watu wanapiga mainstruma, wa musicien.
baza oyo babetaka banzenze bazali.
Lakini mbona Mungu anasema hamuone mwenye anatafuta?
Me ndenge nini Nzambe alobi azoluka moto amoni nano te?
Anatafuta mtu ikoje?
Azoluka moto oyo aza ndenge nini?
Haleluya.
Amen.
Tusome kitabu cha Zaburi.
Toke kotanga na Psaume,
Tumuone mtu mwenye anatafuta Mungu, anatafutwa na Mungu.
totangi nzembo, totala moto oyo Nzambe azoluka.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Totanga nzembo
Sura 51 51 51 51 Zaburi,
51 51
tusome mstari wa 17.
17.
Amen.
Amen.
Nimepaona, tusome Zaburi 51 51 verse ya 17 diseti.
Nzembo 51 17.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliyevunjika na kupondeka.
Amen.
E Mungu, hutaudharau. Amen. Hiki ndio kitu Mungu anataka, moyo uliyevunjika na kupondekana. Amen.
Nzambe azoluka motema oyo obukani mpe okiti na se.
Huyu ndo mtu Mungu anatafuta.
Nde mutu oyo Nzambe azoluka.
Nani yuko na huyu moyo tumtume aende kwa ajili yetu?
Nani aza na motema oyo ya kokita, akita mpo na biso?
Mungu anaweza kumuona sisi mtu tunaona ni nabii kama Isaya,
Biso tokoki komona oyo moto oyo aza lokola profete Esaïe.
lakini mbingu wakalia, nani aende kwa ajili yetu?
Me lola ezotuna nani akende mpo na biso?
Nani tumtume?
Nani akita?
Haleluya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tusome Zaburi 139.
Toke na nzembo 139.
Zaburi 139.
Nzembo 139.
139 Zaburi mstari wa 23, 23.
Nzembo 139 23 ti 24.
Huu ni Daudi amesema, E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Amen.
Amen.
Hivi ndivyo mtu anatafuta moyo uliyevunjika na kupondekana.
Yango wana Nzambe azoluka motema oyo ndenge David alelaki, alobi Nzambe tala motema na nga.
Moyo wako unaukabidhi Mungu wote.
Motema na yo opesi Nkolo, motema na yo mobimba.
Unamwambia Mungu, nichunguze.
Oyebisi Nzambe tala nga.
Hakuna kitu mimi naweza kukuficha.
Naza na eloko moko te nakoki kobomba yo papa.
Ingia kama kuna kona kote uzunguke.
Tala esika nyonso, bakwe nyonso ya motema na ngai.
E Mungu, nichunguze,
Nkolo na ngai tala nga.
ujue moyo wangu,
Yeba motema na ngai.
unijaribu kila kitu,
Meka ngai Nkolo. Eloko nyonso meka ngai.
uyajue mawazo yangu na mawazo.
Oyeba makanisi na ngai oyo etondi na kati na nga.
24, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu,
Na 24, omona baza nzela oyo ezopesa kolela na kati na ngai.
ukaniongoze katika njia ya milele.
Omema ngai kolakisa ngai nzela oyo ekomema ngai na lola.
Ndivyo mtu anatafuta moyo uliyevunjika na
Yango wana Nzambe azolinga motema oyo ya kokita.
Mungu akikuona una moyo uliyevunjika na kupondekana,
Soki Nzambe amoni oza na motema oyo ya kobukana, akoki kotika yo te.
hawezi kukuacha. Najua
Nayebi
watu wanakuwa wanajifikiria
bato bakanisaka
kwamba Mungu anaweza kuwa ni binadamu,
Nzambe akoki kozala motu.
lakini Biblia inasema Mungu sio binadamu.
Me Bible elobi Nzambe aza motu te.
Amejipatia mfano wa binadamu, lakini yeye sio binadamu
Me ye asali biso lokola elilingi na ye, me aza lokola biso, aza lokola biso te.
na hawezi kuwa binadamu. Ndio maana na jinsi anachagua watu wa kumtumikia,
Nde yango wana azopona bato oyo ya kosalela ye,
watu wanakuta recruitment yake ni ya tofauti.
bato oyo baza na etaleli mosusu.
Haijalishi wewe ni nani,
Ata bongo yo oza ndenge nini te.
Akisha kuona wewe una moyo umevunjika na kupondekana,
Soki Nzambe amoni yo oza na motema oyo ya kobukana, oyo ekitaka, nde eloko Nzambe alingaka.
hiyo ndio kriteria Mungu anatafuta. Mungu anakuchagua tu.
Nzambe akopona yo soki oza na motema ya kokita, Nzambe akosalisa yo.
Mungu anakutumikisha. Unaweza ukawa huongee Kiingereza,
Okoki koyeba ata anglais te,
unaweza ukawa huongee Kiswidi,
okoki koloba suédois te, okoki koloba français te,
unaweza ukawa huongee Kifaransa, lakini ukiwa na kriteria ya mtu mwenye Mungu anatafuta,
mais soki oza na caractère oyo ya mutu oyo Nzambe azoluka,
unaingizwa kwenye kampuni ya mbinguni.
Nzambe akotisi yo na kati ya campagne na ye,
Kampuni ya mbingu inakupa kazi
amemi yo na kati ya accompagnement na ye ya lola,
mpaka watu wanaanza kushangaa.
akopia yo mosala mpe bato bakomi kokamwa.
Unaweza ukawa mtu mweusi kama sisi,
Okoki kozala mwindo lokola biso,
Mungu hataangalia wewe huko Mwarabu au mzungu.
Nzambe atalaka te mwindo, mwarabu o mundele te, atalaka.
Yeye ana shida ya mtu wa kutuma mwenye iko na moyo uliyevunjika na kupondekana.
Nzambe aza na posa ya mutu oyo aza na motema oyo ya kotinda mpe mutu oyo akitaka.
Unaweza kuwa wewe hauko msomi,
Yo okoki kozala motangi te,
lakini Mungu akikuona na moyo uliyevunjika na kupondekana,
mais Nzambe soki amoni yo oza na motema oyo ya komikitisa, Nzambe akomema yo place na ye, akopesa yo oyo ye alingi,
Mungu anakupeleka, anakupa ajira mbinguni, anakutuma unaenda kwa ajili yetu,
akotinda yo okende mpo na ye,
unakuwa ambasaderi wa mbingu.
okozala ambassadeur ya Jésus. Alleluya, amen.
Haleluya. Huyu moyo uliopondekana ndio moyo
Motema oyo ekitaka
mfalme amemkuta Esther Hadasa iko nao.
yango wana roi akutaki Esther, mama Esther aza na yango.
Wakati wanamke mamisi wako wanajilembua lembua,
Ere basi mosusu batie ba maquillage ya ndenge na ndenge,
mfalme akamuona Esther na moyo wa kuvunjika,
roi amoni Esther aza na motema ya kokita,
mtoto wa vilimani kule kijijini.
mwana oyo ya mboka tie.
Mfalme akasema makompetition inaisha. Haleluya.
Roi alobi oyo kosala kotala esili, nasi namoni Esther.
Inaisha, nimeshamuona Esther.
Alleluya, oyo kaka mboka tie.
Huyo huyo ule ndo adamu. Na yeye amefika nasikia kwamba huyu mwanamke ni wa vijijini, lakini ni tofauti na mipodo wengine wamejipodoa.
Roi atali, alobi oyo aza moto ya mboka, mais aleki bao nyonso basali ba maquillage. Alleluya.
Kulikuwa watu wamejipiga mpodo,
Baza bato oyo basali ba maquillage ya ndenge na ndenge,
lakini mfalme alikuwa anataka
mais roi azalaki koluka
ule mwanamke mwenye iko na moyo uliyevunjika na kupondekana.
mwasi oyo aza na motema oyo ya kokita.
Na Mungu akikuona na ule moyo,
Nzambe soki amoni yo mpe oza na motema wana, akobakisa mpe mafuta na ye place nyonso kokende kobukana, bato bakomona yo.
anakuongezea na mafuta yake popote unaenda, na watu wanakuona. Haleluya.
Amen.
Wanaona moyo wako ni wa kuvunjika na kupondekana,
Bakomona motema na yo eza ya kokita mpe ya partout okende, okomona baporte ezofungwama.
inafunguka. Hata wewe mwenyewe utashangaa,
Yo moko okokamwa.
tumtume nani?
Totinda nani?
Nani aende kwa ajili yetu?
Nani akende mpo na biso?
Nani aende?
Nani akende mpo na biso?
Wasomi wapo,
Batangi baza,
matajiri wapo,
bato ya mbongo baza,
watu wenye wanatoka mfamilia za kifahari wapo,
bato oyo bayebana baza, mais totinda nani?
lakini tumtume nani? Yesu baada ya kuomba na kufunga
Yesu après kosala jeûne mpe kobondela,
akawa anatafuta wanafunzi wake.
abandaki koluka batoma.
Alipoenda yeye akikutana na mvivu.
Ere akei, ye akutani na bato oyo baza na bolembu.
Kama wewe unavua samaki lakini una moyo uliyevunjika na kupondekana,
Yo ozosala pêche ya mbisi, mais oza na motema oyo ya kobukana.
hiyo ndio oro ya Mungu.
Yango wana nde Nzambe alingaka.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio oro Mungu anatafuta.
Wana nde eza diamant oyo Nzambe azoluka.
Hakuachi.
Akoki kotika yo te.
Alikuwa anamwambia Petero, kuya twende.
Abandaki koyebisa Petro, yaka tokende.
Wewe ndio unataka mambo ya samaki, achana nayo, nimeshakuona.
Pierre, yaka tokende. Kosala mbisi tika, nasi namoni yo Pierre.
Haleluya.
Amen.
Wasomi walikuwa, Watu wenye akili walikuwa
Batangi bazalaki, bato ya mayele bazalaki.
mpaka Nathanieli akacheka.
Mpe Natanaele aseki,
Akasema recrutement ya namna gani hivi?
alobi ekipe ya ndenge nini oyo?
Je, kuna neno zuri linaweza kutoka Nazareti?
Eske eloko ya malamu ekoki kobima na Nazareth?
Nimeshawaambia hakuna neno zuri linaweza kutoka Nazareti.
Nayebisi bino, eloko ya malamu ekoki kobima na Nazareth.
Angalia jinsi wako wanafanya recruitment.
Tala ndenge bazosala recrutement.
Anaenda kuchukua watu wanavua samaki.
Ake kozwa bato oyo bazosala pêche.
Kwa sababu Mungu sio binadamu.
Nzambe aza motu te.
Hapa duniani wakitaka kukupa kazi watakwambia tunataka kuwa unaongea Kifaransa,
Awa na mokili, soki bakopesa mosala, ifo oloba français,
tunataka kuwa umeshamaliza university.
il faut otangaki ti na université.
Lakini nani Mungu anatafuta yeye?
Mais nani oyo Nzambe azoluka?
Ni mtu mwenye ule moyo uliyevunjika na kupondeka.
Eza mutu oyo aza na motema ya kokita mpe ya mawa,
Ule mtu ameshajishusha kwa Mungu.
mutu oyo akitaka mpe mutu ya mawa.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye ameshaweka Mungu mbele.
Mutu oyo asi atie liboso Nzambe.
Mungu atutumikishe.
Nzambe asalisa biso.
Kichwa cha neno kinasema kutumikishwa na Mungu.
Thème ya lelo elobi kosalela Nzambe, Nzambe kosalisa biso
Tupate kazi mbinguni.
tozwa mosala ya lola.
Tutumikishwe na Mungu.
Nzambe asalisa biso.
Kazi ipo, mavuno ni mengi,
Mosala ezali, kobuka eza ebele, mais bato ya kobuka baza moke.
lakini wavunaji ni wachache. Haleluya.
Bilanga eza monene, mais bato ya kolona nde baza moke. Amen.
Hivi tunapiga magoti,
Obeti mabolongo na yo na se,
unajishusha,
okiti na se ya makolo ya Nkolo.
unasema Mungu, nataka unitumikishe.
Nzambe, olingi osalela nga.
Unamwambia Mungu, mimi kuishi bila wewe Mungu,
Nzambe, ngai kobika sans yo Nzambe, nakokoka te papa.
mimi siwezi. Definition ya kufa kwangu ni kuishi bila wewe.
Kokufa na nga, nakokufa soki naza na yo te.
Amen.
Amen.
Ukipiga magoti ukimwambia Mungu,
Soki obeti mabolongo, oyebisi Nzambe,
Mungu anakwambia twende.
Nzambe akoyebisa yo tokende.
Hapo naingia kampuni ya mbinguni.
Wana oke siko
Tuanze kazi.
na kampani ya lola, siko kobanda mosala.
Nakwambia hapa ni kazi tu.
Nzambe akoyebisa yo awa sikoyo ekomi mosala.
Unaviona hivi lakini ni vitu vigumu kushuka hivi ukafika kwenye magoti.
Omoni biloko kobeta mabolongo, kitisi, olobi: Nzambe, ngai natosi yo.
Wewe uwe Mungu wangu. Uliza wanawake
Tuna basi
wenye wameweza kufika chini kwa waume zao wakasema, mume wangu, mimi siwezi kuishi bila wewe.
oyo bakiti na makolo koyebisa bamibali na bango: Papa, nakoki kovanda te soki naza na yo te.
Ataomba kitenge kimoja lakini atanunuliwa viwili.
Akosenga liputa moko, mais bakopesa ye 10.
Hapo unamkuta mwanamke anaimba everything ni double double.
Ti okokuta mama azoyemba everything double double,
Mpaka na yeye anashangaa.
ye moko kokamwa:
Nimeomba kimoja lakini ananipa viwili.
Nga nasengaki liputa moko, bapesi nga mibale.
Na mwanaume mwenye anaweza kushuka kwa mume wake hivi,
Na mobali akoki kokita na epai ya mwasi na ye boye,
hawezi kulala mgaraji.
akoki kolala na garage te.
Haleluya.
Amen.
Kujishusha ni jambo ngumu tena rahisi.
Komikitisa eza eloko ya pasi, mais eza pete.
Wengi wanashindwa.
Mingi bazokoka te.
Sasa yale maneno yenye unaambia sherii,
Makambo oyo ozoyebisa chéri, ozoyebisa molongani na yo,
unaambia mpenzi wako, hayo ndo maneno sasa na Mungu anataka.
makambo wana nde Nzambe mpe alingi.
Mwambie Mungu, nataka unitumikishe,
Yebisa Nzambe: nalingi osalisa nga, nakiti na se,
nashuka mimi, wewe uinuliwe.
yo omata papa.
Mimi siwezi kuishi bila wewe Mungu.
Ngai nakoki kovanda sans yo Nzambe, nakoki koumela te na mokili oyo sans yo, nakokufa papa.
Kuishi bila wewe mimi ni kufa. Naona mimi definition ya kufa ni kuishi bila wewe.
Kokufa ekozala mpona oza mosika na ngai.
Yale yale maneno mnaambiana,
Makambo oyo oyebisaka molongani na yo, yebisa yango Nzambe.
uyamwambie Mungu, na Mungu naye atakuangalia, atakuuliza ni kweli,
Nzambe mpe akoyoka, akobanda kotuna yo ezalaki bongo
au utasema yes, ni kweli.
ya sotalela yo. Nalingi otinda nga Nkolo,
Nipe mafuta,
pesa nga mafuta, tinda nga papa.
nitume tena. Mimi nakuwa nasema tu, hata tukisema tukiimba, tusiwe tunaimba tu.
Nga na banda ya koloba, ata tokoyemba toyemba kaka te,
Na ukisoma Biblia siku unasoma tu.
ata kotanga Bible kotanga yango kaka te.
Nampenda mwimbaji ameimba nyimbo akasema, niguse tena,
Nalingi moyembi alobi, simba nga lisusu,
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena.
simba nga lisusu, nasengi yo Nkolo, simba nga lisusu.
Maana yake nini? Uniguse tena.
Elakisi nini? Simba nga lisusu.
Maana yake umewahi kunigusa, lakini niguse mara nyingine.
Elakisi osimbaki nga, sikoyo nalingi osimba nga lisusu.
Umewahi kunituma, lakini nitume tena.
Na kala otindaki nga, me awa nasengi otinda nga lisusu.
Nimewahi kutembea na wewe, nataka nitembee na wewe mara nyingine.
Na kala nakendaki na yo, sikoyo nalingi lisusu tokende elongo.
Haleluya.
Amen.
Moyo uliovunjika.
Motema oyo ya kokita.
Mfalme alipomuona Esther mtoto wa kijijini na moyo uliovunjika,
Roi amonaki Esta mwana oyo ya mboka te, aza na motema kokita.
akasema mashindano yanaishia hapa.
Alobi oh, kosala mpona kotala basi esili.
Moyo uliovunjika ndio umetoa mtoto wa kijijini Esther akaitwa queen.
Mpona kokita ya Esta nde epesaki ye bokonzi.
Moyo uliovunjika ndio umesababisha Yusufu akawa premier ministre mwinchi ambayo sio yake.
Kokita ya Joseph nde etindaki bapesa ye mafuta.
Haleluya.
Amen.
Moyo uliovunjika.
Motema oyo ya kokita.
Moyo uliovunjika ndio Mungu ametafuta akamuona Daudi yuko na moyo uliovunjika
Motema kokita nde oyo Nzambe azolinga. Nde yango Nzambe amonaki David aza na motema ya kokita.
nyuma ya kondoo za baba yake.
Na mokongo ya papa na ye amonaki David.
Biblia inasema na baba yake alikuwa anamdharau,
Na papa na ye ya David abandaki komona ye pamba.
lakini Mungu kumuona na moyo uliovunjika akasema wewe utakuwa president kweli.
Me Nzambe amonaki David aza na motema kokita, alobi yo kozala roi.
Akasema nchi hivi hivi ni yako.
Mboka eza ya yo.
Moyo uliovunjika.
Motema kokita.
Mungu akikuona na moyo uliovunjika ndio anatafuta.
Nzambe soki amoni yo na motema kokita.
Kama unataka kumtumikia Mungu lazima uwe na moyo uliovunjika na kupondekana.
Soki olingi kosalela Nzambe, il faut ozala motema kokita ndeko.
Mungu alikuwa anatafuta mwenye kuna moyo uliovunjika na kupondekana.
Nzambe azoluka moto oyo aza na motema ya kokita.
Akamuona Musa.
Amonaki Moïse.
Musa alikuwa nyuma ya ng'ombe za baba mkwe.
Moïse azalaki na mokongo ya bokilo na ye.
Mara nyingine wanasema ni haya kweli kwenda kuchunga ng'ombe za baba mkwe,
Bato ya bibwele ya bokilo.
lakini cha moyo unajichunga, cha maana unajichunga na moyo gani?
Me elakisi yo oke kobatela bibwele wana, oza na motema ndenge nini?
Mungu akamwambia nakukuta hivi na kuona na moyo uliovunjika nyuma ya kondoo za baba mkwe, sikuachi.
Nzambe alobi lokola oza na motema ya kokita pe ya bolingo na nsima ya mokongo ya bokilo ozobatela bameme boye, nakotika yo te.
Akamwambia nenda uongee na mfalme Farao upeleke watu wangu Kanaani.
Nzambe alobi kende. Kende loba na Farao, kende omema bana na ngai, bimisa bango na bowumbu.
Kwa sababu Mungu amemuona na moyo mwenye anataka.
Nzambe amonaki Moïse aza na motema kokita.
Haleluya.
Amen.
Moyo uliovunjika.
Motema kokita.
Musa kaenda na mafuta,
Moïse akei na mafuta etondisami,
watu akawapeleka Kanaani.
alongoli bato na bowumbu ti na Kanana.
Akafika mahali Mungu akamwambia fanya hivi fimbo yako.
Akomi na place nzela ezali te, me Nzambe alobi zwa kaka nzete beta yango na mai.
Kumbe moyo uliyevunjika umeisha kwa Musa.
Motema oyo ya kokita esilaki pa
Moyo wa kujishusha na kupondekana.
motema oyo ya kokita pe kolela esilaki.
Musa yeye akapiga pa.
Moïse abeti nzete na mai.
Oh my God.
Nzambe ya mawa.
Mungu akasirika.
Nzambe asiliki.
Akamwambia, nini wewe kijana?
Alobi nini oyo osali?
Ndani ya hii kampuni wewe haujui sisi tunafanya.
Na kati ya kampani Yo oyebi te oyo tozosala.
Wote anataka kunitumikia anafuata sheria zangu.
Oyo nyonso akosala mosala na ngai, ifo alanda mibeko na nga.
Moyo wake anajishusha,
Ifo motema na ye akita na makolo na nga.
anakuwa na moyo wa kupondekana.
Ifo azala na motema oyo ya kofinana.
Sasa umesahau moyo wako, unajiinua sasa,
Sikoyo obosani motema na yo, olingi otombola yango liboso na nga.
unaanza kufanya venye mimi sikwambie.
Yo obandi kosala oyo nga nalobi te.
Na Mungu akamwambia kazi yake inaisha kuanzia sasa hivi.
Nzambe ayebisi yo sikoyo mosala na yo esili.
Mimi situmike na watu wenye mioyo nyingine nyingine,
Ngai nazosala na moto oyo aza na motema mosusu te.
natumika na watu wenye moyo uliovunjika na kupondekana.
Nazosala na bato oyo baza na motema kokita oyo ebukani.
Mungu akamwambia Musa, umeshawahi kuisikia Kanaani? Ndiyo Bwana.
Nzambe atuni ye, osi oyoki nkombo ya Kanani?
Kuya hapa mlimani nikuonyeshe.
Nzambe alobi na Moïse, alobi na Moïse.
Kamuonyesha Kanaani ndio ile, lakini wewe hauingie kwa sababu moyo wako haujavunjika, hauko wa kuvunjika na kupondekana.
Nde yango wana Nzambe amemi Moïse kola yango te mpo na yo omitomboli.
Mungu atusaidie sana.
Nzambe alimbisa biso.
Moyo uliyevunjika,
Motema ya kokita.
roho ya Mungu ikahangaika tena,
Motema ya Nzambe ezoluka.
katafuta nani sasa wafikishwa Israeli,
Ezoluka nani akomema Israeli tina Kanana?
nani tumtumikisha aende kwa ajili yetu.
Nani akomema bana ya Israeli sikoyo?
Mungu akamuona mwingine Yoshua,
Nzambe amoni Yoshua, ayebisi Yoshua,
akamwambia Yoshua, nimeshaona kitu cha tofauti kule kwako,
namoni eloko ya différent mpe na yo,
watu wengine hapa sikioni.
na bato mosusu nazomona yango te.
Njoo huku Yoshua,
Yaka sikoyo mwana na nga,
chukua hii kazi ya Musa,
zwa elamba ya Moïse,
nenda ufikishe watu Kanaani,
kende omema bana na Israeli na Kanana,
kwa sababu na moyo wa kuvunjika na kupondekana, kwa sababu najishusha.
mpo oza na motema ya kokita, mpona omikitisi.
Nimeshaona.
Namoni
Kisha kuwa na moyo uliovunjika na kupondekana,
soki oza na motema ya kokita, ndeko na nga,
Mungu anakutumikisha.
Nzambe akosala na yo.
Usimunyime Mungu heshima yake.
Kopimela Nzambe bokonzi na ye te, lokumu na ye te.
Umwambie Mungu niguse tena, nisirudie nyuma.
Yebisa Nzambe, simba nga lisusu, nazonga nsima te. Alleluya.
Heshima yake umupe.
Pesa Nzambe lokumu na ye.
Watu wengi wanapingana na Mungu,
Bato mingi bazoswana na Nzambe,
wanataka kuchukua heshima za Mungu,
bango balingi bazwa place ya Nzambe.
lakini acha heshima za Mungu zipewe Mungu.
Tika lokumu ya Nzambe ezongela ye moko.
Mwambie Mungu, mimi na chakula utamu unaisha,
Yebisa Nzambe, ata bilei nayoki yango lisusu eza na kitoko te, mpo na yo nasali jeûne.
kwa sababu yako mimi nafunga. Hata kula Mungu mimi sile.
Nzambe na ngai, ata kolia na kolia te.
Mupe heshima yake.
Pesa Nzambe lokumu na ye.
Yeye mwenyewe atakuinua, yeye mwenyewe atakutumikisha.
Ye moko akotombola yo, ye moko akosalisa yo.
Usipingane na Mungu.
Kosala tembe na Nzambe te.
Mungu anakutaka.
Nzambe alingi yo.
Usisubiri kuwa kama Yona.
Kozela te lokola Jonas te.
Yona Mungu ametaka kumtumikisha,
Jonas, Nzambe alingaki asalisa ye, ye asalaki teti na Nzambe.
akapingana na Mungu. Siku hizi
Bajour misato,
tatu ndani ya tumbo ya samaki.
bajour misato na kati ya mbisi.
Haleluya.
Amen.
Mupe Mungu heshima yake.
Pesa Nzambe lokumu na ye.
Na kama naongea na moyo wako usipinge.
Soki azosolola na motema na yo,
Jitoe, mwambie Mungu niko hapa.
mipesa, yebisa Nzambe, naza awa, salisanga papa.
Nitumikishe Mungu. Usipingane na Mungu.
Kosala tembe na Nzambe,
Usisubiri kulala ndani ya tumbo ya samaki.
kozela kolala na kati ya libumu ya mbisi te. Alleluya.
Kubali kutumikishwa na Mungu.
Ndima kosalela Nzambe, Nzambe asalisa yo.
Uwezo gani wa kupingana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kupigana
Gani wa kupingana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
wa Goliati?
Oh, uwezo gani wa kupingana na Mungu?
Makoki nini oyo okoki kobunda na Nzambe?
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Libanga oyo ya David ebomaki Goliati.
Uwezo gani wa kupingana na Mungu?
Yo ya Daudi likaua Goliati.
Jiwe la Daudi likaua Goliathi.
Uwezo gani wa kupigana na Mungu? Jiwe la Daudi likawa. Uwezo gani wa kupigana na Mungu? Jiwe la Daudi likawa. Uwezo gani wa kupigana na Mungu? Jiwe la Daudi likawa Goliathi. Uwezo gani wa kupigana na Mungu? Jiwe la Daudi likawa. Oh, jiwe la Daudi likawa. Oh, jiwe la Daudi likawa. Jiwe la Daudi likawa. Oh, kajiwe ka Daudi kakawa Goliathi. Jiwe la Daudi. Oh, kajiwe ka Daudi kakawa Goliathi. Daudi. Oh, kajiwe ka Daudi kakawa Goliathi. Oh, jiwe la Daudi. Oh, kwa jina la Yesu kakawa Goliathi. Jiwe la Daudi. Oh, kwa jina la Yesu kakawa Goliath. Oh, uwezo gani wa kupigana na Mungu? Kajiwe ka Daudi kakawa Goliath. Uwezo wa kupigana na Mungu? Jiwe la Daudi likawa. Oh, kajiwe kadogo kakaua Goliathi. Oh, kajiwe kamoja kakaua Goliathi. La Daudi. Oh, kajiwe kadogo kakaua Goliathi. Jiwe la Daudi. Oh, kajiwe kamoja kakaua Goliathi. Oh, likaua. Oh, uwezo gani wa kupigana na Mungu? Jiwe la Daudi likaua Goliathi. Uwezo gani wa kupigana na Mungu? Jiwe la Daudi. Oh, mamlaka gani ya kupigana na Mungu?
Itaingia kwake. Nasi tuna imani ya kwamba uko mlangoni kabisa, unasubiri tukubali, tuseme Baba, tuko mahali hapa. Na sasa tujue kujishusha na kujua ya kwamba sisi ni watoto wadogo, tunahitaji msaada. Kama mtoto mdogo anahitaji kulishwa, kama mtoto mdogo anastahili kusomeshwa, mtoto mdogo anajua ya kwamba anastahili kuvishwa. Nasi pia tunastahili utusaidie Mungu, utusikie kama watoto wadogo, na utulishe na utuvike na ututume mahali ambapo unataka. Mtakatifu, asante kwa sababu tunajua ya kwamba mtumishi wako neno hili ambalo umeweza kulitoa utaendelea kumubariki, na acha liweze kusaidia watu wengi, acha liweze kuwaokoa watu wengi, acha liweze kuchukua mioyo iliyovunjika, na tujue kukubali ya kwamba sisi wewe ni Mungu ambaye umetuchagua na utatutumikisha kisa chako. Mungu, asante kwa sababu tunajua ya kwamba utatutumikisha kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tunakushukuru, mfalme wa amani. Amen. Amen.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.